Katika swala zima la kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, bila shaka haya ambayo amesema Sheikh Zahir, Sheikh Larqam ni mambo adhimu muhimu kabisa, laiti tuyazingatie. Lakini tunapozungumzia swala la kujiandaa mtu na familia yake inayomzunguruka kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumeshuhudia katika Ramadhani nyingi zilizopita kwamba maswali yanakuja baada ya watu kufanya kosa ambalo huenda likawa kosa hilo ima linawapunguzia thawabu au likawa kubwa zaidi linabatilisha kabisa saumu ya mwezi wa Ramadhani au saumu ya siku ile. Ajiandae vipi mtu na familia yake katika taaluma mbalimbali ili ahakikishe kwamba familia na watu wake wa karibu wamepata taaluma sahihi fiqhi ya saumu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuingia?
Naam, barakallahu fik. Kabla sijaingia kwenye swali hilo, yani niingie kwenye nukta kidogo alizungumza Sheikh Zahir.
Lakini utaingia. Lakini utaingia.
Taingia tu kidogo.
Tafadhali.
Yani tukizungumzia haya masala ya Shaaban, wapo wengine ambao wanaitakidi kwamba tarehe, yani mwezi 15 kuna somo makhsus Ni ya Shaaban.
Ya Shaaban. Naam.
Na hii haijasihi.
Allahu akbar.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wengine ambao labda wanaitakidi labda pengine labda kufunga yani nisfu thani kwamba haitakiwi. Na hii inabatilisha kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyotoa Sheikh Zahir kwamba kana nabii sallallahu alaihi wasallam aktharu ma yasumu fi Shaaban.
Shaaban.
Yani kwamba Mtume Muhammad sallallahu alikuwa akifunga sana. Akifunga sana katika mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba yani tunatakiwa tuchukue hadithi ambazo zilizosihi na tutumie, kwa sababu ikiwa tutahusisha yani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuonesha fadhila za mwezi wa Shaaban katika huu mwezi muadhamu wa mwezi unasema lakini anakuja mtu mwingine anahusisha hii, mtu ananyima fadhila watu, ananyima fadhila. Kwa hiyo sisi tutachukua tuchukue elimu kutoka kwa, na hapa tunaunganisha, naam, na hapa tunaunganisha maudhui ya pili kwamba vipi mtu atajitayarisha, maana yanakuja maswali mengi kama ulivyosema, yani katika mwezi wa Ramadhani. Imamu Salimi anasema ma ubida Allahu bi shay'in ya fata afdalu min fiqhin kadha alqawlu ata wala faqihun wahidun ashaddu min alfi alfi abidin yu'addu ashaddu fil amri ala ash-shaytani li'annahu al-alimu bil ma'ani yadri makaid al-ida fayahdhara wuqu'aha wa yukhbiran biha al-wara. Anasema wala faqihun, anasema ma ubida Allahu bi shay'in ya fata, kwamba hapa tunaonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haabudiwi kwa ujinga, kwamba mtu asiingie Ramadhan huku hana elimu yale ambayo yanatakiwa kufanywa katika mwezi wa Ramadhan na yale ambayo yanatakiwa kuacha katika mwezi wa Ramadhan, kwa sababu ni fiqh, kwa sababu watu wengine wanasema sisi tumekuta wazee wetu labda walikuwa wakifanya hivi, lakini naam, inna wallahu almusta'an. Kwa hiyo mtu anatakiwa akasome, asikilize madarsa, na alhamdulillah rabbil alamin ma TV imejaa darsa kama hizi, Channel Istiqama ipo.
Channel Istiqama ipo.
Naam, na katika madarsa mengine mashekhe wanaweka durus. Kwa hiyo watu wajiunge na hizi darsa, na mashekhe pia tunakumbusha mashekhe kwamba hizi darsa wasiziweke Ramadhani tu kwanza, waziweke kabla ya Ramadhani ili kuwakumbusha watu.
Nipe mkono wako.
Naam, barakallahu fik.
Asante sana Sheikh, asante sana Sheikh.
Kwa hiyo Imamu Salimi anasema kwamba ma ubida Allahu bishai'in ya fata afdalu min fiqhin kadha alqawlu ata, mtu atakayemjua Allah subhanahu wa ta'ala na atakayemjua maamrisho yake, basi huyu ile ibada ndio ataitekeleza zaidi. Ama yule ambaye wako wengine alhamdulillah wanafanya ibada, lakini subhanallah kutokana na elimu haipo, basi sheitan anawashawishi. Lakini huyu ambaye aliyesoma ashaddu fil amri ala shaitani li'annahu alalimu bil maani. Kwa hiyo huyu aliyesoma ndio anajua, kwa sababu anajua maana kwamba nikifanya hivi ni ghiba, maana somo yangu imeenda. Ama wale ambao somi ndio unaona kila kati dharura kwamba hii haya maasi haya madogo tu nitafanya usiku tu, mchana yani Allah haipo mchana tu wa Ramadhani. Kwa hiyo hii inakuwa kwamba wale ambao wenye elimu wanatakiwa watanabahishe, ikiwa mtu ana familia yake atanabahishe, kwa sababu pengine labda kuna durus za wanawake pengine hazipo. Tayib, lakini hii isiwe yani kwamba ni dharura kwamba watu wasisome, kwa sababu Kwa hiyo huyu mtu ambaye aliyesoma ana masulia ya kufikisha kwa wale ambao hawajasoma, kwa sababu yeye alalimu bilmaani, yeye anajua makaida alida fayahdhara, anahadharia nafsi yake wuquaha, kuingia katika yale makaida shaitan, fayukhbiran bihi alwara. Na hapa anatakiwa Imam Salimi awambie nini? Awambie wale ambao waliomzunguka, ikiwa ni familia yake, ikiwa ni wanafunzi wake, ikiwa ni watazamaji wake, yani wote awaelimishe ili wapate kuelimika, ili waingie katika Ramadhan, waepushe katika masala ambayo yatakayotokea na masala mengi labda na masala haya, yani hayakatazwi wala hai, lakini sisi tunataka ile yale mtu katika ibada yake asiharibu.
Nani Sheikh Zahar?